Toka hapa Mbagala jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala Rangi Tatu. Hey. Hebu shika kidogo. Shika kidogo ni rekodi, usizidi huko mbele, nirekodi hivyo hivyo, shika hivyo hivyo hivyo. Shika vizuri hivi sasa. Yes. Hii ni sehemu ya kwenda nyuma ambayo huko nyuma kuna shughuli za kijamii ambazo zinafanyika, lakini kwa sasa hivi shughuli zimesimama. Kama hii hapa ni ofisi ya Ndani Media Video Production ambayo inaitwa ya Somba D TV, naye imeingiliwa katika swala zima la maji, huku shughuli za kijamii kama watoto kusoma tuition na nini nazo zimesimama, mwalimu haelewi imekutana nini. Lakini vile vile huku kuna makazi ya watu kama unavyoona, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Nyayo Zetu. Basi hayo ndio matukio ambayo yametokea ndani ya dakika 30. Mvua imenyesha ndani ya dakika 30 na maji kama hivi unavyoyaona hapa, maji ya kufa mtu. Tuendelee.
Nani?
Oh, nirekodi kidogo. Nirekodi mimi mwenyewe hapa. Mimi kama mimi mwandishi wa habari. Yes, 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 yes. Ya hapa ndugu mpenzi wa kipindi hiki ukipendacho cha Nyayo Zetu, leo tupo katika maeneo ya Mbagala Rangi Tatu. Hali ndio kama hiyo unaiona. Hii ni new barabara ambayo barabara kubwa kabisa huku maeneo ya kusini, huku kaskazini, mashariki, huku magharibi. Mvua hii imenyesha takribani mwendo wa nusu saa hivi, ambaye ndani kama ulivyoona kule mvua zimetoka, maji yameingia hapa. Shughuli za kiserikali na za kijamii haziendi, lakini pamoja na hayo watu wanasherehekea, wanakula sambusa hapa. Wamesahau kwa dakika moja kwamba kuna ugonjwa ule wa corona, lakini umesahaulika kwa dakika mbili. Hapo ndio tunapokubali ni Watanzania, lakini yote mipango ya Mungu. Inasema Mungu tusaidie, Mungu tujalie, tuepushe na maji kama haya, pia tuepushe na ugonjwa wa corona. Naitwa Somebody kutoka Somba D TV Online. Bado naendelea, lakini wananiambia barabarani huko mambo ndo hayafai kabisa, maji mpaka chumbani. Kubwa zaidi ambalo vitu ambavyo vinokela baada ya kunyesha mvua hii, Watanzania wanapata fursa ya kufungua vinyesi ili viweze kusonga. Kwa hiyo kwa maana ugonjwa juu ya ugonjwa. Mimi mwenyewe nipo katika haya maji hapa, sijui ni kitu gani kinachotokea, lakini Mungu anajua. Mwandishi wangu wa habari, naomba nichukue hatua kidogo hivi. Aje swala zima la maji haya.
Swala zima la maji haya naona kama inazidi kuletea, itatuletea corona. Jamani, mvua itatuletea corona.
Corona sio? Okay, bwana Rapuga.
Oya oya.
Mambo vipi? Okay.